Kwale kufuatia uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho ulioratibiwa kufanyika mwezi ujao. Baadhi ya wanachama wanaomuunga mkono mwenyekiti wa sasa ambaye ni mbunge wa zamani wa Matungu Hassan Mwanyoha wamewataka wenzao kutofanya siasa za matusi, aidha kuunganisha ili kufanikisha shughuli ya usajili wa wanachama wapya. Isitoshe, wamemtaka mpinzani wao ambaye ni mwenyekiti wa baraza la ushauri kwa Waislamu nchini KEMNAC Sheikh Juma Ngao kuheshimu uongozi wa chama hicho. Anajiri siku chache tu baada ya wafuasi wa ODM wanaomuunga Sheikh Ngao kumuidhinisha kuwania wadhifa huo.
Nataka hata kama kuna watu ambao wanataka vyeo, lakini waje kwa njia ya heshima, watu waheshimiane, wafanye kazi ya registration bila ya matusi ya aina yoyote. Sisi tu watu ambao tumekomaa na hatutaki kutusiana mahali ambapo hapana sababu.
Huwezi ingia mahali unaingia mahali unasimamisha gari alafu unataka kuwa dereva tayari, na hatukujui, hatuja kuona wewe ukiendesha gari. Wewe umeingia kwa gari unataka kuwa dereva, hiyo haiwezekani. Kwamba tunakukubalia uingie kwa gari, na ukiingia kwa gari nenda ukatafuta ile siti ya kule nyuma kwanza, ukae kule nyuma.
Sasa sisi kama Wanakwale tunasema tumepitia mambo mengi kuimarisha chama, tukishikana na mama, tukishikana na chamani wetu Mr. Mwanyoha, na tunajua Mwanyoha yeye tukishikana naye kila kitu kinaenda sawa kwa sababu ya chama chetu.
Tukitoka huko maeneo ya Kwale kwa sasa.